Kwa nini Night of Hope? Kwa nini Hope leo? Sisi kama mlivyo nyinyi, bado tuna matumaini makubwa sana na nchi hii. Bado hatujapoteza tumaini na nchi yetu. Bado tuna mapenzi makubwa sana na Tanzania, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tunayapitia kama nchi. Toka tumepata uhuru mpaka leo, mnafahamu kwamba maadui zetu wale wa mwanzo bado wanatusumbua. Kutoka kijijini leo kuna watu bado wanakufa kwa sababu ya kukosa huduma za afya, elimu bado duni, barabara bado tunajitahidi lakini bado. Kwa hiyo nchi bado ina matatizo, lakini bado liko tumaini kwamba iko siku nchi yetu itafika kwenye nchi ya ahadi.
Kwanza tuna msanii kutoka Nigeria ambaye alipendekezwa na watu wengi sana kutokana na wimbo wake ambao sasa hivi ni hit kubwa sana kwa hapa Tanzania, anaitwa Yemi Alade, anayesumbua na wimbo wake wa Johnny. Yule tutakuwa naye siku hiyo. Tutakuwa na Ali Kiba, tutakuwa na Roma Mkatoliki, atakuwepo Madee, lakini vile vile Juma Nature na timu nzima ya wanaume TMK halisi watakuwepo siku hiyo. Lakini kama unavyofahamu, tamasha la Usiku wa Matumaini huwa linakuwa na burudani nyingi nyingi sana na matukio mengi mengi. Timu ya soka ya wabunge Simba na Yanga watachuana kwa mwaka wa tatu mfululizo. Kitu kingine ambacho kitatokea siku hiyo, kama kawaida, kuna upinzani mwingine wa jadi kati ya wasanii, kuna Bongo Movie na Bongo Fleva. Kuna pambano lingine la kukata na shoka kati ya bondia Irene Uwoya na Jacqueline Wolper. Hawa pia watafumuana. Kuna bondia mwingine kulia kwangu hapa anaitwa Cloud 112 112, yeye atapigana na JB, lakini tunajua kwamba anajiandaa vizuri, na mwaka jana alisema alikosa mpinzani, kwa hiyo mwaka huu JB nani Cloud akasema huwezi kukosa mpinzani, mimi nipo na tutachapana. Kwa hiyo tutashuhudia mpambano wa namna hiyo. Labda vitu vingine ni vingi, vitu vingi vingi sana vipo, lakini kikubwa wakati tunakuja hapa tuliwasiliana na Johnny na Yemi Alade ambaye anatamba na wimbo wake wa Johnny. Tulivyomueleza kwamba tunakuja kukutana na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam Tanzania, akaomba tuwafikishie ujumbe kwenu ili mkautangaze kwamba yeye anaamini yule Johnny wake anayemtafuta yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo na anaamini atampata na ataondoka naye kurudi naye Nigeria siku hiyo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo yatakayopatikana siku hiyo, na vitu ni vingi vingi na mtapata kuvijua. Labda kwa kufikia hapo nimkaribishe Yasin Abdalla Ustadhi aweze kuelezea.
Nchi yetu ni nchi ya amani sana, inaongoza kwa sifa ya amani, na hii sifa haiwezi ikavurugwa na watu wachache, na ndio maana Global Publisher inafanya juhudi kila siku kuita tukakutana, na lile ni tamasha kubwa kabisa. Nia ni kukutana na kubadilishana mawazo.
Nishukuru kwanza uongozi mzima wa Global Publishers kuweza kulifanya tamasha hili la Night of Hope kuwa tamasha endelevu ambalo linaendelea. Alafu ni kitu ambacho kinatukutanisha sisi vijana pamoja na wazee wetu ambao tunashirikiana nao pia, hususan wabunge, wanasiasa, watu wa kawaida kwenye jamii. Kwanza nishukuru Global kwa kufanya hili tamasha kuwa endelevu.
Wanakanda Ziwa wamenituma kwamba wanataka waone mtu akifa bila kupigwa risasi, bila bunduki. Nataka niwaambie wapenzi wa ngumi na mashabiki wangu waje. Ukae ukijua kwamba ngumi nitakazozitoa siku hiyo, rasta zake najua zitang'oka kwa ajili ya ngumi.
Kwanza kabisa napenda sana kutoa shukrani kwa Global Publishers kunipa tena kibarua chepesi sana kwa Mada Maugo, kwa sababu mara ya kwanza nilifanya kazi na Global Publishers, waliletea Mkenya na nikanifanya vitu vibaya kabisa pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo na leo hii napenda sana kupongeza kampuni nzima Global Publishers kunipa mtihani mwepesi sana huu Mada Maugo. Mada Maugo ni bondia wa kupigwa na mimi nishampiga ubingwa wa WBF, kila mtu anajua. Na nikaja nikampiga mtaani vile vile kwa kumhakikishia yeye kama namweza kumpiga. Kwa hiyo hata mimi nilivyoandika message kwa kaka mkubwa Mrisho hapa nikamwambia ukinikosa tu basi Mrisho, naomba tupitiane mbali kabisa, nisimpe adabu huyu jamaa Mada Maugo. Kwa hiyo ndafanya kazi kama bondia na ndachangia elimu, na nimependekeza sana Kuchangia elimu hii, kwa sababu kila mwaka Global wananipa hiki kibarua cha kuchangia elimu, na mimi nashukuru sana hilo.
Ninachoweza kusema tu ni kimoja kwamba sisi timu ya wabunge tunaochezea Simba mwaka huu hatutokuwa na mzaha na wale wenzetu wa Yanga. Wajipange, wakae sawa, maana yake tuna historia ya kuwapiga bao 5 ile Simba yenyewe ile ya ukweli. Sasa mwaka huu tutaongeza tu 2 ziwe kama za Brazili, tutapiga kipigo cha bao 7.
Burudani na kwamba tumekaa na Cloud, tumekubaliana kwamba tupigane kikweli. Tupigane kikweli na tufanye mazoezi. Atakayepigwa haya. Na mimi nimeanza, ndio maana leo hata hivyo nimechelewa kuja, nimeanza mazoezi kama wapenzi mnavyoniona nimepungua tayari, huku tayari nimeanza kujaza kidogo ili kuhimili misukosuko. Sijawahi kupigana, lakini mwalimu wangu ameniambia kwamba nitaweza kufanya vizuri.
Kwanza kabisa ni kuambia mashabiki wote wa filamu Tanzania na wanamuziki na kila kitu, kwanza waje kwa wingi sana kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, kuja kuchangia tamasha la Matumaini, kwa sababu wanakuja kuchangia elimu pale. Bila elimu hakuna kitu kingine kinachofanyika. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wote wa filamu Tanzania waje kwa wingi. Pili, kama kweli wao wanafagilia movie zangu na wananisapoti movie zangu, basi waje kunishangilia ninapompiga nusu uwanja. Yes, katangaza pale kwamba raundi ya pili mimi nampiga dakika ya kwanza na nitampiga wala simuonee huruma. Nazungumza kweli. Unajua mimi mara nyingi watu wanachukulia wanaigiza. Yule JB minyama, mimi namtandika, na namtandika kweli kweli. Nasema namtandika kweli kweli. Huu si mkwala. Serious. Na yeye namwambia kabisa ninamsurprise na atakuja kuona. Yaani lazima nimpe moja ya mwaka. Nimemaliza mimi.
Kwa sababu mwenzangu yeye ni mnene sana. Mimi ni giant. Unajua kuna tofauti kati ya mtu mnene na giant. Mimi ni giant. Na hata waandaji sio kwa nini walifikiri mimi nipambane na Cloud, kwa sababu hata kimuonekano tu hataweza kupigana na mimi. Na nahakikishia wapenzi wangu kwamba nitafanya vizuri na nitamkunguta. Hatupigani bali namkunguta.